Wananchi. Na maswali matatu.
Sauti kidogo.
Swali la kwanza kwa mwenyekiti na makamu wake Nechi, wanasiasa violent politics na ambazo kwa hali tunayoenda nayo wanaweza wakapata shida kidogo kutokana na hali ya siasa ilivyo. Naomba kujua katika hali kama hii na mna hiyo kauli ya no reforms no election, nadhani mtafika wapi? Manake najua mnakwenda kwenye retreat, lakini mkafika mahali sasa mkasema no election, no reforms, no election, nadhani mtafanyaje hizo siasa? Sana sana labda mtaishia kususa uchaguzi na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Tutarajie kitu gani kipya kutokana na hiyo kauli? Na wakati huo unajua pia mnakwenda kwenye hiyo retreat, lakini kama msimamo utatoka huo huo na tayari makada huku wanajipanga kugombea, wawe wapi, wasimamie wapi, wasubiri au wasijiandae chochote, na muone kwamba mnawachelewesha. Na katibu mkuu alishawahi kusema watu waanze kuonyesha nia. Sasa mnapoanza kuonyesha hiyo, mnaweka watu njia panda. Naishia.
Asante. Kuna swali lingine kwenye raundi hii? Nimeona mkono pale, sijaona mkono.
Mimi naitwa Isha. Hapo kwa Msuya alipozungumza kuhusu no reform no election. Mheshimiwa Lissu, tumebakia na vikao viwili vya bunge ambacho kinaendelea sasa hivi na bunge la bajeti kabla ya bunge kuisha kwa mwaka huu. Mabadiliko haya ambayo lazima yatakwenda bungeni, lazima yatapata ili fomu unayozungumza ni fomu za kugusa katiba, za kugusa sheria ambazo vinatakiwa kufanyika na bunge. Katiba ya bunge iliyopo, ambayo kwa mfano bunge linaloendelea sasa hivi halijaonyesha kama kuna mabadiliko yoyote ile ya kisheria wala kikatiba. Likiisha bunge hili linakuja bunge la bajeti. Mimi nataka kujua katika mazingira haya before election, unaamini kwamba hata kama serikali ita nia ya kufanya reforms, muda wa kufanya hizi reforms, maana nasiona ni reform kubwa kabla uchaguzi, uko wapi? Au tunatamka kauli ambayo in practicality yake haipo?
Asante. Nadhani kwenye raundi hii nimkaribishe, nianze na katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Shukrani. Masuala yanayohusiana na no reform, no election na matokeo ya retreat yatajibiwa na mwenyekiti wa chama. Mimi nijibu swali la kwanza la Frank wa Together kuhusu makabidhiano, kwamba katika utaratibu wa kawaida kiongozi anayetoka anakabidhi kwa kiongozi anayeingia. Kwa nini makabidhiano haya ya ofisi yamefanywa na katibu mkuu wa chama? Kwa mujibu wa katiba, kanuni, itifaki ya chama chetu, taratibu za chama, katibu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa makao makuu ya chama, na hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu. Kwa hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu, katibu mkuu ndiye ambaye nimewapokea viongozi wote waliokuja kuripoti makao makuu ya chama, na ndiye msimamizi wa mpangilio wa ofisi za makao makuu ya chama, kwa pamoja na watumishi wa makao makuu ya chama ndio ambao tumeweka utaratibu wa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu msimamizi wa makabidhiano ya ofisi ya makao makuu ni katibu mkuu. Mfahamu vile vile kwamba kwa katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa chama taifa sio mwenyekiti mtendaji, sio mwenyekiti mtendaji. Kwa sababu sio mwenyekiti mtendaji, Shughuli zote za kiutendaji za ofisi ya makao makuu, mafaili, nyaraka na mambo yote yako chini ya katibu mkuu. Kwa maana yake hata kama mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe angetaka kuja kukabidhi ofisi, bado responsibility hiyo ingebaki kwa katibu mkuu wa chama, ingekuwa ni ceremony. Na mfahamu vile vile kwamba vile vile kwa katiba ya Chadema
Hakuna utaratibu baada ya uchaguzi kwamba kuna kipindi cha mpito au kuna kipindi cha watu kula kiapo kuingia katika utumishi. Hakuna utaratibu huo kwenye katiba. Kwa katiba ya Chadema, kiongozi akishachaguliwa tu moja kwa moja anashika hiyo nafasi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa kimsingi alishakabidhi mwenyekiti kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mstaafu alishakabidhi kwenye ukumbi wa Mlimani City. Tendo tulilolifanya leo ni kumpokea mwenyekiti mpya ambaye alishakabidhiwa mwenyekiti katika mkutano mkuu wa chama, kumpokea ofisi za makao makuu ya chama na kumkabidhi ofisi ambayo ataitumia makao makuu ya chama. Ndugu yangu Daris wa Nukta juu ya vyombo vya habari na kauli ya chama. Hatukutoa kauli siku ile sababu katibu mkuu nilitarajia kwamba vyombo vya habari mngekuwepo na nizungumze na ninyi. Na kwa sababu umeniuliza, pamoja na kauli niliyotoa awali na kutoa mwito kwa vyombo vya habari kuweza kuwatafuta jeshi la polisi kueleza sababu za kuzuia vyombo vya habari kutimiza wajibu wao, tunalaani hatua ile ya jeshi kuzuia mkutano halali wa wanahabari wa chama. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukiuka sheria za nchi na jeshi la polisi kufanya uhalifu. Sasa kwa sababu tuna viporo juu ya jeshi la polisi, nitaomba kwanza tuanze na viporo tulivyonavyo, na kiporo tulichonacho ni kumshtaki Awadhi ambaye ni mkuu wa operation wa jeshi la polisi kwa matukio ya kukamatwa na kupigwa kwa viongozi Mbeya. Ni utaarifu tu umma, tayari kesi ile imekwisha andaliwa, bado tu kuingizwa mahakamani. Na nikuombe Mheshimiwa Lissu, kwa sababu wewe unaongoza lile jopo la mawakili na umeingia ofisini leo, kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda wa operation Awadhi, alafu itaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoko tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya Chadema. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwa kuja kujibu maswali yaliyobaki.
Asante, asante kwa maswali mazuri. No reform, no election. Itatufikisha wapi? Na ni msimamo rasmi wa chama tangu kamati kuu tarehe 2 na 3 Desemba mwaka jana, na mimi sikuwa mwenye 21 ya mwezi huu, na mimi nikawa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze maagizo mkuu wa chama. Hiyo haina maana kwamba sina mawazo yangu mwenyewe juu ya msimamo huu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Sasa naomba kwa sababu nina msimamo huu, naomba mniruhusu nieleze kidogo kidogo, alafu nitaeleza kwa nini inawezekana, kwa nini na namna gani inawezekana. Kwanza Mahali tulipo leo, mahali ambapo tupo leo, nani ambaye katika wote nyie wote, nani ambaye anaweza akasema tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, kwa watumishi hawa hawa, tunaenda kupata chochote? Anyoshe mkono kwamba hawa watu Oktoba mwaka huu watakuwa tofauti na walivyokuwa Novemba mwaka jana, na walivyokuwa Novemba 2020, na walivyokuwa Novemba 2019. Kwa sababu Novemba 2019 waliengua wagombea wetu wote wa vijiji na mitaa 96%. 2020 mnafahamu mapolisi ndio walikuwa wanatembea na kura feki, na wakurugenzi na walimu na yeyote aliyeshiriki kwenye uchaguzi alishiriki kuchafua, na ni hao waliochafua mwaka jana. Kwa watu hao hao, kwa sheria hizo hizo, kwa katiba hiyo hiyo, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Tukisema twendeni kwenye uchaguzi, niambieni, nani miongoni mwenu ana uhakika wa jambo lolote kwamba atapata chochote? Kwa tukienda tukisema twende, tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kudhulumiwa, na tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kufanyiwa uhuni, na watu wetu wanaenda kuuawa, na watu wanaenda kuumizwa. Kwa hiyo niambieni, twende kwenye mazingira hayo, twende twende tu, twende tukanyolewe tena, sio twende tukachinjwe tena. Tutakuwa tofauti gani na makondoo yanayopelekwa machinjioni kila siku na yanakwenda yamenyamaza? Kwa kama mnasema twende, mjifikirie tena. Mnafikiria twende tukapate nini? Mkijibu hilo swali, tuambie twende. Na ushahidi wa kutosha wa chaguzi tatu unaunga mkono ninachokiamini kwamba no reform, no election. Sasa tukisema no reform, no election, tunazungumzia njia zisizo za kawaida za kufanya siasa. Hatuzungumzii njia za kawaida za kufanya siasa. Tunazungumzia njia za kushurutisha mageuzi. Kushurutisha mageuzi. Narudia tena, hatuzungumzii njia za kawaida za kuleta mageuzi. Njia za kawaida ndio hizi za kwenda kupiga magoti na kuomba wabadilike na kushiriki no matter what. Tunazungumzia kupata mageuzi kwa shuruti kama walivyopata Kenya. Mnafikiri ilikuja hivi? Ilikuja hivi? Malawi ilikuja hivi? Hata Zambia ilikuja hivi? Nyie mnatakaje mpige magoti mageuzi yarudi yashuke kutoka mbinguni kama Nitawaambieni wale watu hawafahamu historia ya nchi hii. Watu wafahamu historia ya nchi hii. Nchi hii bunge limewahi kuitwa, lilikuwa halipo kwenye session, limeitwa siku moja Jumamosi, wakapewa sheria, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Mosi
Session limeitwa siku moja Jumamosi, wakapewa sheria kwa hati ya dharura, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Jumamosi tarehe 25 Aprili, mkataba huu hapa wa muungano
huko mpaka leo.
Wakatafutwa walipokuwa, wakaletwa Dar es
Kwa hiyo kama unafikiria kikawaida kawaida, of course haiwezekani. Bunge litakuwa liko limeshavunjwa nini, halafu hamsomi katiba inayosema hilo bunge lililovunjwa linaweza likaitishwa muda wowote kabla ya uchaguzi mkuu. Mnanipata? Tunaenda kufanya harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche umesema hivi, tutanyamaza aidha tumekufa au tuko gerezani.
Tunaenda kufanya harakati
Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza.
na harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche, sema
Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani, kama alivyotufundisha Nelson Mandela.
tutanyamaza, aidha tumekufa au tuko gerezani.
You fight from inside the prison wall.
Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza.
Only way we will keep quiet is if you are dead.
Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani kama alivyotufundisha Nelson Mandela.
Sasa hayo ni ya kwangu.
You fight from inside the prison wall.
Haya ni ya kwangu.
Only way we will keep quiet is if we are dead.
Msimamo wa chama tunaenda kutengeneza kwenye Mheshimiwa Mnyika, tukifanya harakati sawasawa, tukifanya shuruti sawasawa,
Sasa hayo ni ya kwangu, haya ni ya kwangu. Msimamo wa chama tunaenda.
tukifanya shuruti sawasawa, tutapata mageuzi na tutaenda kwenye uchaguzi kwa mfumo mpya wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae, tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tuka ambacho.